Nimepata shuta, nimepata mtu mzuri kabisa ambaye ameweza kunishuti, sio mwingine ni Sister Beatrice Bureta. Leo mtazamaji, nakuletea kipindi cha Johari na Kilimo Hai. Kumbuka mimi ni Sister Scholastica Tesha, mwana Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Leo tumetembelewa katika studio zetu na mtaalamu na mwezeshaji wa kilimo hai ambaye sio mwingine ni Mr. Medi Njusi ambaye anapatikana katika shirika la Kilimo Endelevu Tanzania. Amekuwa anafanya kazi na mashirika tofauti tofauti nchini Tanzania, na mashirika ambayo yamebahatika kuingia katika huu mfumo au katika hii program ni mashirika 10 tu, lakini yeye atatueleza kwamba ni mashirika yapi, nisimsemee. Kwanza tuanzie hapo.
Naitwa Medi Njusi na nafanya kazi na shirika la Kilimo Endelevu Tanzania. Kwa labda tuanzie hapo. Shirika hili la Kilimo Endelevu Tanzania ni kimsingi ni shirika ambalo hasa linajishughulisha na masuala ya kilimo, lakini kama ambavyo jina la shirika lenyewe linavyojitambulisha, kilimo endelevu. Tunapozungumzia kilimo endelevu tunasema ni mfumo wa uzalishaji ambao unalenga kuongeza tija bila kuathiri uwezo wa rasilimali kuendelea kuzalisha baadaye. Kwa hiyo kilimo endelevu ni kama lengo ambalo tungependa wakulima wengi waweze kulifikia, waongeze tija, lakini pia zile rasilimali ambazo zinatumika kwenye uzalishaji kama ardhi zisichoke, ziendelee kuzalisha. Sasa mojawapo ya approach za hicho kilimo endelevu ni hii tunaita kilimo hai. Sasa kilimo hai ni mfumo ambao kimsingi una kanuni zake, lakini pia una viwango mbalimbali. Lakini ni approach ambayo kimsingi inalenga kutufikisha hapo kwenye kilimo endelevu, yaani tuweze kuzalisha, lakini pia rasilimali ambazo tunazitumia ziendelee kuhuishwa na ziendelee kuzalisha zaidi.
Bila shaka pia ni kutunza pia mazingira, kwa sababu naamini kwamba unapozungumzia kilimo hai na kilimo endelevu, pia naamini kwamba katika kulima kule pia tunatunza mazingira.
Bila shaka.
Tumeona mashirika ambayo yakiwa yanatembeleana katika kubadilishana uzoefu, na nimepata bahati pia ya kuungana na baadhi ya mashirika au kutembelea mashirika baadhi ambayo wanafanya hii kilimo hai. Hebu tuambie, mashirika haya kuungana na kukutana na kufanya kazi pamoja na shirika la Kilimo Endelevu Tanzania ilikuwaje hapo mwanzo?
Ni kwamba kuna foundation moja ambayo ipo Uswisi, imekuwa ikifanya kazi na baadhi ya mashirika haya kwa muda mrefu, na wakati ule hasa walikuwa waki sapoti mashirika haya upande wa elimu, na baadaye wakafikiria kupanua wigo, waende kwenye uchumi, waweze kuyasaidia haya mashirika kwenye kukuza uchumi wao. Kwa hiyo ikaonekana mojawapo ya fursa ambazo zipo kwenye mashirika haya ni fursa ya kufanya kilimo. Lakini kwa sababu pia wanajali mazingira, wanajali afya za watu, mwelekeo wao wa hii sapoti hasa ni kwenye kilimo ambacho kimsingi kinatunza mazingira, lakini pia hakiathiri afya za watu. Kwa hivyo wanasapoti haya mashirika kukuza kilimo chao, kuongeza kipato chao, lakini kwa mfumo wa kilimo hai na kilimo ekolojia.
Wow, ni kitu kizuri sana na naamini kwamba wananufaika kwa hayo. Ni mashirika yapi hapa nchini Tanzania ambao wamebahatika kuingia katika mfumo?
Utekelezaji wa mradi huu tunaotekeleza umeanza mwaka 2020, na wakati huo tulianza na mashirika matano. Shirika la Mama Yetu wa Usambara, shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Francisco Jimbo Kuu Dar es Salaam, lakini pia masista wa shirika la Mkombozi lililoko Mtwara, shirika pia la wa Francisco wa Upendo huko Mbingu au Mahenge Sisters, maarufu kama Mahenge Sisters. Lakini pia tuna ushirika wa Neema ambao wapo Kilimanjaro kule, huko Moshi Kilimanjaro, maeneo ya jirani na KCMC. Kwa haya ndio mashirika ambayo tulianza matano tulioanza nayo kwa wakati huo, na mwaka uliopita 2022 mashirika mengine mapya matano yalijiunga na programu hii, na hayo ni shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo kutoka Mbinga, shirika la St. Gemma Galgani kutoka Dodoma pale, lakini pia shirika la Bibi Yetu wa Usambara kutoka Kilimanjaro, na wa Fransiskani wa Kapuchini wa Maua kutoka Kilimanjaro, na shirika jingine ni Wasalesiani wa Don Bosco kutoka Dodoma. Kwa hayo ndo mashirika 10 ambayo yamepata fursa ya kujiunga na programu hii.
Katika kuchagua au kuwapa hivyo vigezo, ni vigezo vipi ambavyo pengine mlikuwa mnavizingatia? Kwa sababu tunaamini kwamba mashirika ya kitawa nchini Tanzania yako mengi, lakini mmeamua kuwachukua hao kwa hizi awamu mbili. Pengine ni vigezo vipi ambavyo mlikuwa mnavizingatia hasa?
Hakuna vigezo mahususi, kwa hiyo ni kama tu yamebahatika. Mashirika Tanzania yako mengi na ni bahati tu kwamba tumeanza na hayo mashirika 10.
Mtazamaji wa Johari Media, naamini kwamba mashirika yanafahamiana na kwa kawaida mashirika ya kitawa yana umoja wao. Naamini kwamba wakuu wa mashirika na masista mbalimbali huwa wanakutana, wanazungumza, wanapeana haya na haya, na naamini kwamba wamesha share ideas ambazo wanakuwa wanazifanya katika mashirika yao. Naamini kwamba kilimo hai, kilimo endelevu kitaenea katika mashirika yote nchini Tanzania. Haijalishi kwamba yako mashirika 10 pekee, lakini naamini kwamba kadiri ambavyo wanaendelea kubadilishana uzoefu na kukutana sehemu mbalimbali, naamini kwamba na mashirika mengine ambayo hajabahatika kuingia katika hii program, naamini kwamba watamegewa na mashirika ambayo yameshapata haya mafunzo. Mtazamaji, bado tunaendelea na hii program. Kumbuka hii ni Johari na Kilimo Hai. Hii ni Johari na Kilimo Hai, na nimebahatika kweli kuchukuliwa hii picha na sister anayetokea katika shirika la masista wa Mama Yetu Usambara. Sio mwingine ni Sister Beatrice Bureta, naye ni mwandishi wa habari na ni mbobezi wa masuala haya kabisa ya kilimo hai. Mtazamaji, tukirejea kwa mtaalamu wetu, tumeona kwamba mashirika sasa yameungana, mashirika 10, na pengine programu zao zikoje katika kutembeleana, katika kubadilishana uzoefu.
Kwa ujumla kutembeleana ni mojawapo ya program tunasema ya kujifunza na kukua pamoja, lakini mradi una components kadhaa. Kwa kuna component ambayo inahusisha mafunzo, na haya mafunzo kuna ambayo yanafanyika kwenye kituo chetu cha mafunzo ambacho kipo maeneo ya Vianzi Morogoro, lakini mafunzo mengine ni yale ambayo tunayafanya kupitia hizi ziara za kubadilishana uzoefu. Huko wanapoenda wanapata nafasi ya kuwaona wenyeji namna wanavyotekeleza shughuli za kilimo, mafanikio walionayo, changamoto mbalimbali. Lakini pia kunakuwa na mada mahususi ambazo zimeandaliwa ambazo zinalenga mahitaji ya shirika husika, yani wale wenyeji, lakini pia zinatoa fursa kwa mashirika mengine ambao wameambatana nao kuweza kujifunza pia.
Na mtazamaji, ningetamani kwa mwaka huu 2023 nisirudi nyuma sana, kwa sababu naamini kwamba hizi exchange na hizi kaya kubadilishana uzoefu wameshafanya kwingi, pengine wameshaenda huko Moshi Maua kama mwezeshaji na mtaalamu alivyokwisha kusema, lakini na leo mimi nitasalia pekee hapa 2023 kwa udogo wake kuanzia Januari mpaka hapa tulikofikia. Kumbuka hii ni mwezi wa 6, unaishia mwishoni, lakini tutazungumza hizi wamefaulu kwenda wapi na wamefanya nini hasa. Mtaalamu, unaweza kutuambia kwamba kwa mwaka 2023 ni wameweza kutembeleana katika mashirika yapi na yapi?
Ndio. Kwa mwaka 2023 tulikuwa na exchange visit ya kwanza pale Dodoma kwenye Shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, na hapo washiriki waliweza kujifunza, waliweza kuanza kuona utekelezaji wa mafunzo yaliyopita kwa shirika hilo, kwa yale ambayo walijifunza kwa pamoja na labda matokeo ambayo waliyapata. Lakini pia mada kuu ya kujifunza kama ambavyo nilisema awali kwamba kila wanapoenda mahali kuna mada ambazo zinaandaliwa kulingana na mahitaji ya shirika husika. Kwa hiyo shirika hili mahitaji yake hasa yalikuwa ni kuboresha kilimo cha zabibu. Kwa hiyo walipata fursa ya kujifunza kwa vitendo kuhusiana na kilimo cha zabibu. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni Mtwara Mkombozi Sisters.
Samahani mtaalamu, tusalie hapo kwa Masista Mtakatifu Gemma Galgani, wazoefu wa kilimo cha zabibu. Tusalie hapo kidogo katika utekelezaji wa hizo programu ambazo mmewafundisha na wanaendelea kujifunza kupitia mashirika na kupitia shirika la Kilimo Endelevu Tanzania. Pengine tukisalia pale, vitu ambavyo wameweza kuviona pale na kitu ambacho pengine ambacho kimekuvutia katika utekelezaji wa kilimo hai kupitia shirika Mtakatifu Gemma Galgani, unaweza kushare na sisi?
Moja ya mambo ambayo yananivutia sana kuhusiana na shirika hili ni namna ambavyo wanakuwa serious na shughuli zao, namna ambavyo wanakuwa serious na shughuli zao, wanavyojitahidi kupambana. Lakini pia jambo lingine ni jinsi ambavyo wanachukua kwa uzito yale mambo ambayo wanajifunza na kuyatekeleza. Kwa hiyo tulipata fursa ya kuona mambo mengi ambayo wamejifunza huko nyuma na wameweza kuyatekeleza. Kulikuwa na majaribio kama ya mbinu za kilimo hifadhi ambazo tuliona jinsi ambavyo waliyatekeleza, na kwa kweli yalileta matokeo mazuri sana, kwa sababu kwenye maeneo yote ambayo walifanya majaribio husika kulikuwa na mazao mazuri sana, licha ya changamoto ya ukame ambayo ilikuwa imeathiri sana mazao mengine ambayo yalikuwa yamezalishwa kwenye maeneo husika. Ilikuwa ni kana kwamba labda wao wana mvua ya peke yao.
Ukizungumzia Dodoma wanaweza kusema na sasa Dodoma pale jijini Dodoma wanaweza kalima wapi? Pengine katika majaribio ambayo waliyafanyia wapi? Na ni kipi ambacho kilionyesha kwamba kweli wameonyesha jitihada na kipi ni tofauti na miaka mingine ya nyuma?
Ni kwa mfano kuna eneo moja ambayo inaitwa Mbuyuni. Walikuwa wameanzisha shamba lao la majaribio la kilimo hifadhi, na pale mahindi yaliyotoka yalikuwa ni mazuri sana, yalikuwa na afya nzuri sana na hayakuwa na stress, hayakuonyesha dalili yoyote ya stress ya ukame ambao ulikuwa umeathiri sana maeneo yote yanayozunguka. Karibu kila eneo ulikuwa ukipita unaona mahindi yamekauka vibaya kwa sababu ya hali ya ukame. Lakini pia kuna eneo la Matumbulu, hii barabara ya kuelekea Iringa kutokea Dodoma kama kilomita 25. Huko pia walifanya jaribio la namna hiyo na pia lilionyesha matokeo mazuri sana, na ili kwa sababu ni kipindi cha msimu, kwa hiyo ulikuwa unaweza kuona jinsi ambavyo mazao mengine kwenye mashamba mengine yameathirika sana na ukame, lakini wao mahindi yao yako vizuri sana.
Wow. Na tukirejea kwa upande wa mboga mboga, hali yao ikoje kwa ujumla?
Kwa ujumla hali yao ni kuhusiana na kama nilivyosema mwanzo, wanachukua kwa uzito mambo wanayojifunza. Kwa hivyo bado waliweza kuzalisha kwa mbinu hizi za kilimo hai mboga mboga ambazo zilionekana kuwa na afya nzuri sana, na kila mtu alichochewa kwa wale washiriki ambao walikuwa wameshiriki kwenye exchange visit husika.
Mtazamaji wa Johari Media, hii ni Johari na Kilimo Hai. Ni Johari na Kilimo Hai, lakini nimemsubirisha mwezeshaji pale jijini Dodoma tujue vitu gani ambavyo wale masista Mtakatifu Gemma Galgani wanakifanya pale katika kutekeleza hii mradi wa kilimo hai, kilimo endelevu. Lakini twende kule Mbinga ambako ulitaka kutuambia. Ni Mbinga Mtwara?
Ni Mtwara.
Okay, Mtwara. Twende Mtwara.
Ya kuhusiana na Mtwara pia eneo hilo tulikuwa hasa na mada inayohusiana na kuboresha ufanisi kwenye matumizi ya maji. Kwa ni eneo ambalo lina ukame sana na upatikanaji wa maji ni kama kilomita 8 kutoka kwenye eneo ambalo masista wanafanyia kazi pamoja na kijiji kilichopo jirani. Kwa hiyo mada inayohusiana na mbinu mbalimbali za kilimo hai za kuongeza ufanisi kwenye matumizi ya maji ilikuwa ni mada ambayo labda tunaweza kusema ilikuja kwa wakati wake. Kwa hiyo masista wa pale walinufaika kujifunza namna ya kuboresha au namna ya kuongeza ufanisi kwenye matumizi ya maji sambamba na masista wengine kutoka kwenye maeneo mengine. Na maazimio yao yalikuwa kwa wale wengine waliona ni njia nzuri ambayo wanaweza kuitumia pia kuboresha uzalishaji licha ya changamoto za ukame kwenye maeneo mbalimbali ya nchi.
Na kule mliweza kufanya kitu gani kule Mtwara?
Ya shughuli kuu kama nilivyosema ilikuwa ni mbinu za kuongeza ufanisi. Kwa hiyo ilikuwa inahusisha mbinu kama kuchimba mashimo yenye kina kirefu, mashimo ambayo naweka mbolea za asili za kutosha, na hizi zinasaidia kwamba anapomwagilia leo basi ile mbolea inasaidia kutunza unyevu kwa kipindi kirefu. Kwa huenda akahitaji kumwagilia labda hatua za mwanzo pengine kila baada ya siku 2-3, lakini mazao yanapofikia hatua fulani, kwa sababu yanakuwa yametengeneza mizizi ya kutosha kuweza kufyonza maji ya kutosha ambayo yamehifadhiwa kwenye mboji, basi matumizi ya maji yanaendelea kupungua. Kwa kufikia labda kumwagilia kwa wiki mara moja na baadaye labda kuchukua muda mrefu zaidi.
Umesemea mbolea ya asili. Pengine wanafundishwa au mbolea ya asili inapatikana wapi?
Ndio, kwa mfano kwenye kisa hicho ilikuwa tayari masista walikuwa wameandaa mboji ambayo ndio iliyotumika kwenye kuoteshea mazao husika. Kwa ni hii mbolea aina ya mboji ni mbolea ambayo kimsingi inaweza kutengenezwa na yoyote katika mazingira yoyote na hivyo kupunguza mahitaji ya pembejeo kutoka nje ya shamba, tunaweza kusema.
Pengine mazao yapi? Tumeona Dodoma mlipanda zabibu, na huku Mtwara mlipanda zao gani?
Kwa huku Mtwara mazao hasa yaliyohusika yalikuwa ni zao la nyanya na zao la matikiti.
Na katika kupanda pia mnafanya vipimo au mnachimba tu haya mashimo ya kina kirefu na kupanda?
Ya mbinu za kilimo bora nyingine zote zinaendelea kutumika sambamba na hizi mbinu ambazo tunaweza tukasema ni mahususi kwa kilimo hai. Kwa labda sikuzungumzia sana kuhusiana na nafasi ya upandaji kwa sababu ni mbinu za kawaida za kilimo hai ambazo pengine zinatumika kila mahali. Lakini tunapozungumzia samadi, labda si kila mtu ambaye anatumia samadi, kwa sababu tunaweza kusema ni mbinu ambayo ni mahususi kwa wakulima wa kilimo hai.
Pengine mtaalamu, katika kilimo haya kule Dodoma sijakuuliza sana, lakini tukibaki kule Mtwara, pengine kuna ni kilimo pamoja na mifugo kule wanapoenda kutembelea wanaangalia tu mimea shambani, lakini hawapati nafasi au fursa ya kuona mifugo yao. Je, wanafuga au tu wanabaki kwenye?
Yeah, kwenye ziara hizi za exchange visit tunanuia watu kujifunza kwa kadri wanavyoweza. Kwa hiyo inahusu miradi yote ambayo inatekelezwa ambayo angalau inahusiana na kilimo. Kwa hiyo walipata fursa ya kuweza kutembelea kwenye mifugo na kuona jinsi ambavyo wanafanya miradi yao ya kilimo. Kwa mfano hili shirika la Mkombozi wana mradi wa kuku ambao pia uliwezeshwa na Atuvaza Foundation ambao ndio wafadhili wa mradi.
Walipata fursa ya kuweza kuona namna wanavyotekeleza ule mradi wao kulingana na business plan ambayo iliandaliwa awali. Lakini pia walipitia kwenye miradi mingine kama miradi ya ng'ombe, miradi mbalimbali ya bustani na pengine hata kuweza kuona namna ambavyo miradi hii inawezesha mzunguko wa virutubisho na nishati.
Tuende kwenye ziara labda nyingine au sehemu nyingine ambayo umebahatika kwa mwaka huu kutembelea na kufanya haya mafunzo.
Kwa mwaka huu pia tumepata fursa ya kufanya exchange visit kwa shirika la masista wa Mama Yetu wa Usambara, na hapo washiriki wa exchange visit hii sambamba na kuona maeneo mbalimbali, kupita kwenye maeneo mbalimbali na kuona utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kilimo kwa masista wa shirika hili, waliweza pia kushiriki kwenye programu ya mafunzo kwa vitendo, na hii ni programu ambayo iliandaliwa mahususi kutokana na mahitaji ya wenyeji kama ambavyo nilisema mwanzoni. Kwa hivyo mojawapo ya changamoto ambayo imekuwepo kwenye shirika hili la au kwenye shamba la masista wa Mama Yetu wa Usambara ni changamoto ya ukame, lakini pia wakati mwingine changamoto ya mvua kubwa zinaponyesha, kwa sababu ni maeneo ambayo yana milima, mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo ni mvua inaponyesha kuna kipindi cha ukame wa muda mrefu, lakini pia mvua inaponyesha bado badala ya kuleta manufaa zilizokusudiwa inaleta uharibifu kwenye maeneo mbalimbali ya shamba, kutengeneza makorongo na mambo kama hayo. Kwa hiyo tulikuwa na mada ya vitendo ambayo ilihusu mbinu mbalimbali za kuhifadhi udongo na maji, lakini pia kuzuia mmomonyoko mashambani. Kwa hiyo walipata fursa ya kutengeneza mitaro, kwanza kujifunza namna ya kupima na kutengeneza mitaro yenyewe, mitaro ambayo inalenga kupokea maji na kuyaelekeza maeneo salama badala ya kuruhusu maji kuweza kutiririka maeneo mbalimbali ya shamba na hivyo kuharibu shamba lenyewe. Sambamba na hiyo, jinsi ambavyo matumizi ya mimea mbalimbali kama napier grass au elephant grass zinavyosaidia katika kuhifadhi udongo na maji mashambani na kupunguza changamoto ya uharibifu wa shamba. Na mara nyingi niseme tu kwamba tunapofanya mafunzo ya namna hii, tunajitahidi kuwa na ile tunaita badala ya kuwa na ile mono thinking, ndio? Unapo address changamoto moja ni lazima ufikirie kuhusiana na changamoto nyingine za jumla ambazo pia zinaathiri uzalishaji. Kwa hiyo matumizi ya mimea kwenye kudhibiti mmomonyoko wa udongo au dhana nzima ya kuhifadhi udongo na maji, uchaguzi wa mimea unaweza kuwa na matokeo pia kwa kukabiliana na changamoto nyingine. Kwa mfano tulitumia hizi napier grass ambazo tumezipanda kwa namna ambayo tunatengeneza mbinu ya udhibiti wa visumbufu mashambani, kudhibiti hawa viwavi jeshi vamizi, kwa sababu wao wanapendelea zaidi napier grass. Kwa hiyo tuna watataga mayai mara nyingi watapendelea zaidi kwenda kwenye hizi napier grass badala ya kuathiri yale mazao mengine kama mahindi na hivyo kuyafanya yabaki yakiwa salama. Wakati tunatumia mbinu husishi za kudhibiti mmomonyoko wa udongo, si ndio, au za kuhifadhi udongo na maji, tunakuwa pia tuna address changamoto nyingine ambayo ni hiyo ya visumbufu. Sambamba na hilo, kuna suala la kutibu pia makorongo, kwa sababu tuna maeneo ambayo tayari yameathirika, yanahitaji tiba. Kwa kuzuia tu haitoshi, kwa sababu tatizo lipo. Kwa hiyo walipata pia fursa ya kujifunza namna ya kutibu makorongo kwa kutumia rasilimali mbalimbali ambazo zipo shambani.
Na makorongo yamekuwa yanatesa sana mashamba ya watu. Unakuta shamba limegawa mara tatu. Shamba ni moja lakini limegawa mara tatu. Korongo huko, korongo huko, kipande kinachobaki unakuta ni kidogo sana kwa ajili ya kilimo.
Bila shaka.
Kwa hivi mmefanya nini?
Katika hili tulitumia mbinu tunasema ya kutengeneza brushwood check dam,
Baada ya hapo
ambazo kunapokuwa na korongo tayari limejitengeneza, angalau kwa interval fulani mnatengeneza vizuizi hivyo ambavyo tunaita brushwood check dam, na hivi vizuizi vinakuwa vinasaidia kuchuja maji, lakini pia kuzuia takataka pamoja na udongo.
Ndiyo mwalimu.
Unapoendelea kukwama pale, baadaye lile korongo linajiziba na hilo eneo linaweza kutumika tena kwa ajili ya uzalishaji.
Ni kupongeze kwa kuendelea kutibu makorongo mashambani na pia kuzuia mmomonyoko wa ardhi mashambani, kwa sababu naamini kwamba mmomonyoko unapokuwa shambani unaondoa rutuba katika shamba. Niwapongeze kwa hilo, lakini tukirejea hapo kwa masista wa mama yetu Usambara, pengine wamesalia tu kwa kuchimba mifereji au hiyo mitaro na kutibu makorongo peke yao, au wamepata fursa pia hao washiriki wa Exchange Visit ambao naamini kwamba ni watawa pamoja na vijana wao wa mashambani au vijana ambao wameambatana nao katika kubadilishana uzoefu katika kilimo. Kuna kipi ambacho wanaweza kuondoka nacho kurudi nacho makwao?
Ila kwa kweli ni mengi, kwa sababu masista wa Usambara mambo mengi ambao wamejifunza na labda walianza mapema kidogo kuliko baadhi ya mashirika ambayo yako hapa, wameweza kutekeleza mambo mengi kati ya yale waliojifunza. Kwa mfano, tulikuta hapa kuna Perma Garden nzuri sana ambayo wao walikuwa wameitengeneza hapo awali, na ni mbinu nzuri sana ya kuzalisha, lakini pia ni mbinu nzuri sana ya kuhifadhi udongo na maji katika kipindi hiki ambacho changamoto ya mvua zisizotabirika imekuwa ni kubwa sana, au changamoto ya ukame kwa ujumla imekuwa ni kubwa kwenye maeneo mengi. Kuna pia matumizi ya bustani za jikoni. Wametengeneza bustani za jikoni nyingi za aina tofauti tofauti nzuri sana, ambazo zinatoa fursa kwa wengine pia kuweza kutumia vizuri zile rasilimali ambazo zipo kama taka mbalimbali kutoka takataka kutoka jikoni, maji machafu, labda yale yasiyokuwa na sabuni, ili kuweza kuzalisha. Lakini pia kwa ujumla pia kutumia zile nafasi, tunasema vertical space, si ndio? Ile nafasi ya juu kwamba inawezekana tukawa tuna jumuiya sehemu ambayo hatuna eneo kubwa la kulima, lakini matumizi ya tunaita bustani za michimbuo miwili au matuta ya michimbuo miwili, matumizi ya bustani au tuseme teknolojia mbalimbali zinazotumika kwenye hizi bustani za jikoni ambazo zina utilize ile tunaita vertical space, zinawezesha pia kuhakikisha kwamba hawa mboga mboga inapatikana au mazao ya mboga mboga yanapatikana kwa ajili ya kuboresha lishe na yes, na uanuwai pengine wa chakula unaweza kusema.
Wow, nimebahatika kusikia baadhi ya masista wakizungumzia juu ya bustani za masista wa Usambara. Na kilichokuwa kinasema ni kwamba mboga zao ni nzuri sana, laini, yani ni kama ni nzuri sana. Lakini nikawa najiuliza, hivi kweli mboga nzuri hivyo? Wakawa wananionyesha na mwingine alikuwa anajaribu kunionyesha mboga zenyewe. Nilipoziangalia pale nikasema, hizi mboga ni kweli hazijapigwa dawa au ni inakuwaje mboga ziwe nzuri kiasi hichi? Kama mtaalamu, unaweza kuthibitishaje kwamba kweli hizi mboga hawajatumia, yani hawajatumia dawa za kemikali?
Ya, ni kweli hiyo ni changamoto kubwa kwamba watu wengi wanaposikia neno kilimo hai wazo linalokuja akilini ni labda mfumo wa uzalishaji ambao hautumii pembejeo zozote. Na hata wengine ambao wanafahamu kwamba kuna madawa, si ndio? Hawaamini kama madawa hayo au pembejeo hizo zinaweza kuwa na matokeo kamili. Na hata na mfano tu wa mwalimu wangu mmoja aliyenifundisha, yeye alikuwa anasema anapenda sana kilimo hai, lakini Dhana yake ukimsikia kwa anasema, nikienda sokoni naangalia zile mboga mboga ambazo zimeliwaliwa kidogo, najua hizi ni za kilimo hai. Kwa maana ya kwamba yeye pia alikuwa anaamini kuwa haiwezekani kuweza kumaliza changamoto za visumbufu kwa kutumia mbinu za kilimo hai. Haiwezekani kuweza kuzalisha mazao ambayo ni kamili, si ndio? Hayana changamoto zozote kwa kutumia mbinu za kilimo hai. Lakini niwatoe wasiwasi kwamba kilimo hai ni kilimo ambacho hakina upungufu wa pembejeo. Kuna madawa mengi sana ambayo yanaweza kutumika katika kudhibiti visumbufu. Kuna madawa mengi ambayo yanaweza kutumika katika kutunza afya ya udongo. Na madawa haya yanapotumika kikamili, pembejeo hizi zinapotumika kikamili, zinawezesha kuzalisha mazao ambayo ni au zina uwezo kabisa wa kuzuia, si ndio? Au kukabiliana na visumbufu kikamili, na hivyo kuwa bado na mazao yenye afya na bora. Kwa hiyo
Nikushukuru sana mtaalamu kwa sababu ya muda na muda sio rafiki, naamini kwamba tutaongea siku nyingine. Naamini kwamba shirika la masista wa Mama Yetu Usambara litakuwa ndio la mwisho kati ya mashirika ambayo pengine yameshatembelewa na hii exchange visit.
Ndio. Kwa sasa labda hao ndio wamekuwa wa mwisho, lakini baadaye bado tutakuwa na exchange visit nyingine kutembelea mashirika mengine ili pia kuweza kujifunza mambo mapya.
Nikushukuru kwa muda wako, nikushukuru kwa kufika katika studio zetu na kutupa madini kuhusiana na kilimo hai. Naamini kwamba watazamaji wetu wamenufaika katika kipindi hiki cha Johari na Kilimo Hai. Shukrani sana, karibu tena katika studio zetu.
Asante sana.
Mtazamaji wa Johari Media, nikushukuru kwa kuendelea kuitazama Johari Media. Naamini kwamba katika kipindi hiki cha Johari na Kilimo Hai umenufaika na umepata vitu vingi kuhusiana na kilimo hiki, haswa kilimo hai, kilimo endelevu kupitia kwa mtaalamu wetu, mwezeshaji wa kilimo hai kutoka katika shirika la kilimo endelevu Tanzania, nikimaanisha SAT. Na naamini kwamba utaendelea kujifunza kupitia channel yetu ya Johari Media, na naamini nitakuletea vitu vingi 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 kupitia kilimo hiki. Kumbuka mimi ni Sister Scholastica Tesha, na naamini kwamba umepata mengi. Si tamani kurudia nisije nikaharibu. Aliyenichukulia picha hii na aliyerekodi kipindi hiki sio mwingine ni Sister Beatrice Bureta kutoka katika shirika la masista wa Mama Yetu Usambara kule jimboni Tanga. Nikushukuru Sister Beatrice kwa kufanikisha kipindi hiki na Mwenyezi Mungu akubariki. Baraka nyingi kwako mtazamaji, endelea kuifuatilia Johari Media. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo, subscribe, like na share, ili mwingine naye ajifunze juu ya kilimo hai. Hii ni Johari Media na kipindi ni Johari na Kilimo Hai. Bye bye kwa sasa, endelea kufuatilia vipindi vyetu.